Mambo vipi mwanafamilia wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Huku taarifa tulionayo kwa hivi sasa ni kwamba meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ally amesema kwamba viongozi mbalimbali wa Simba Sports Club hivi sasa wapo katika mataifa mbalimbali duniani wakihakikisha kwamba wanatafuta wachezaji ambao watakuwa katika sehemu ya kikosi cha Simba katika msimu wa mashindano wa 2024 2025. Amesema kwamba kikosi hicho hakijalala katika masuala ya kiusajili na anahakikisha kwamba wanafanya usajili mzuri ili kuweza kuwa na timu ya ushindani katika msimu huo wa mashindano. Amesema kwamba Simba Sports Club imejipanga kuhakikisha kwamba katika msimu ujao inarejesha ule ubora wake, ubora ambao katika msimu kadhaa umeonekana ukipotea. Timu zinasema Simba unamgusa sharubu, Simba ang'ati. Ahmed Ally amesema kwamba wanakuja na kikosi bora sana katika msimu ujao, na amesema katika panga ambalo litapita katika klabu hiyo halitawaacha baadhi ya wachezaji salama. Hata kama mchezaji huyo mashabiki wanampenda, basi wakae kwa kutulia kwamba timu itahakikisha kwamba inampitisha pembeni ili kusudi kuweka kikosi ambacho kitakuwa na ubora. Amesema Ahmed Ally watahakikisha msimu huu wanafanya usajili ambao una ubora, usajili wenye viwango wa kuendana na Simba Sports Club. Hivi sasa viongozi mbalimbali wa Simba Sports Club wapo sehemu mbalimbali duniani. Amesema msimu ujao watakuwa na kikosi cha ushindani. Anasema wakiweka kichwa basi wenyewe watakuwa wanaweka nyundo, kwa maana msimu ujao watakuwa hawana kikosi kile ambacho kinaogopa kuingia uwanjani, kinaingia uwanjani kikiwa na hofu ya matokeo. Watakuwa na kikosi ambacho kikiingia uwanjani basi ni ile Simba ambayo unaweza ukala 8 ukala 7, wakikupiga chacha wamekupiga 5. Ndiyo Simba anayoizungumzia Ahmed Ally, anataka kuirudisha katika msimu ujao, ambapo amejipanga kufanya usajili kuanzia idara ya kocha mpaka wachezaji wote wa kikosi hicho. Timu ya Simba imekuwa ni timu ambayo katika misimu kadhaa miwili hii imekuwa haina ushindani mzuri, ukizingatia nafasi yao kwenye ligi. Hivi sasa wanapambana katika nafasi ya pili wakiwa wamebanwa sana na Azam FC ambaye anafanya vizuri kila siku akimziba Simba kuweza kuingia katika ile nafasi ya pili, ili Simba aweze kukaa pale na kuweza kupata nafasi ya kuliwakilisha taifa la Tanzania kunako michuano ya kimataifa, hususan kombe la klabu bingwa barani Afrika. Azam wamekaa pale, Simba Sports Club ikiisha msimamo hivi, kama mabadiliko yanayosemwa kwamba ligi ya shirikisho litaondolewa, kombe la shirikisho litaondolewa, basi moja kwa moja Simba Sports Club atakuwa anaenda shirikisho kama kombe hili litakuwepo, na kama kombe hili litaondolewa, basi Simba Sports Club atakwenda African Football League yeye pamoja na Yanga. Sasa ili kukwepa dua hizi zote za kwanza kuombea mambo yabadilike kwenye mifumo ya uendeshaji wa michuano ya kimataifa, Simba Sports Club wamejipanga kuhakikisha kwamba katika msimu ujao wanakuwa na kikosi ambacho kitatafuta ushindi na kuongoza ligi mapema kabisa bila kuanza kuombea dua ya nani apoteze, nani afungwe. Mambo yote anasema kwamba Ahmed Ally watakuwa wakiyamaliza wao wenyewe. Wao watakufunga ili kusudi kujitengenezea nafasi ya wao kuweza kufanya vizuri kunako ligi na katika michuano mingine ambayo wanakuwa wanaishiriki. Hayo amesema leo hii Ahmed Ally akiwapa matumaini mashabiki wa Simba ambao hivi sasa ni kama wamekwisha kunyosha mikono kuhusiana na mbio za ubingwa. Na kwa mujibu wa Ahmed Ally ni kwamba Simba Sports Club kwa sasa wana focus zaidi katika nafasi ile ya pili ya ligi kuu ya NBC msimu huu ambao msimu unaonekana una changamoto kubwa sana kwa upande wa Simba Sports Club. Mtani wake Yanga yeye anazidi kujiimarisha pale juu, mambo yanamkalia vizuri, amebakiza michezo takriban minne kuweza kutangazwa ama kutawazwa kuwa bingwa mara tatu mfululizo wa ligi hii kuanzia ule msimu wa 2021-22, 22-23 na hatimaye msimu huu wa 2023-24 anaweza akaenda akachukua tena endapo ligi ikaendelea kwenda hivi hivi, yeye akaendelea kuwa na uongozi pale juu. Na kwa kauli hizo za Ahmed Ally, basi mashabiki wa Simba Sports Club mnapaswa kutembea kifua mbele mkijiamini kwamba katika msimu ujao mtakuwa na ubora mkubwa, ubora ule ambao Simba ilikuwa ikiogopwa sana. Hakuna timu ilikuwa inatamani kukutana na Simba Sports Club. Sasa Ahmed Ally anawahakikishieni kwamba viongozi wapo kazini hivi sasa, hawajalala, wapo katika mataifa mbalimbali wakihakikisha kwamba wanawakusanyia wachezaji wenye ubora ambao watakuja kuirudisha Simba Sports Club kwenye ramani yake ya kimpira ndani ya ligi hata nje ya ligi. Simba ilikuwa ikitambulika vizuri sana, hakuna timu Ndani wala nje ya mipaka ya Tanzania ilikuwa inatamani kukutana na Simba. Simba ilikuwa ikileta ushindani mkubwa sana. E bwana, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Endelea kufuatilia hususan katika mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana ukiandika Mbayu TV. Hapa YouTube kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupatiwa taarifa pindi zinapotoka.